Afrika na mwana wa Afrika. Ndugu yangu Mtanzania na kijana wa Kitanzania, kuna swali leo nataka tujiulize. Hivi ulishawahi kuona wapi mwanaharakati mweusi mwenye dhamira ya dhati kutoka katika uvungu wa moyo wake anataka kulipigania bara la Afrika au kuwapigania watu weusi, wazungu mabeberu wakamsapoti kiuchumi, kifedha na kumtetea katika mabunge yao? Hakuna, haijawahi kutokea katika historia ya Afrika na dunia. Bali ukiona mabeberu wanamsapoti mtu mweusi kama mwanaharakati au kikundi chochote cha waasi au kikundi chochote cha wanasiasa, wanakipa fedha, wanakidhamini na kukitetea, tambua kuna mambo yafuatayo. Huyo ni kibaraka wa mabeberu anayetumika kama fimbo kuwaadhibu wana wa Afrika. Ujue huyo anaunga mapenzi ya jinsia moja mkono. Huyo ni kibaraka, ni beberu mweusi. Hakuna. Hii ni tafakuri ya leo. Hawa wanaojiita wanaharakati ambao mabeberu wanawatetea, wanyonyaji wanawapa fedha kuja kugawa wa Afrika, kuja kutugawa wa Tanzania. Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu, tafakari, zingatia. Hakuna mwanaharakati mweusi anayesapotiwa na wazungu, anayesapotiwa na mabeberu. Ukiona hivyo, huyo ni kibaraka, huyo ni beberu mweupe mweusi. Hakuna katika historia. Kwa hiyo tujitafakari, tutambue, tuweke uzalendo mbele, tulipende taifa letu la Tanzania, tuilinde amani yetu na umoja wetu, tulinde viongozi wetu, tusitumiwe kama njia, kwa sababu tutapokuja kufarakana sisi itakuwa ni uchochoro wa wanyonyaji kuendelea kunyonya, kulinda rasilimali zao. Nadhani mnajua wanaharakati wa kweli weusi aliowakuta. Sitaki kumuongelea Gaddafi, sitaki kumuongelea sijui nani nani mimi, ila nadhani nyinyi mnajua na mnafuatilia. Hakuna mwanaharakati mweusi mwenye nia ya dhati ya kupigania watu weusi, mabeberu wakamuunga mkono. Hakuna. Ukiona hivyo ni kibaraka, anaunga mapenzi ya jinsia moja, ni mtu anayetumika tu. Simama na taifa lako, simama na Tanzania. Linda amani,